Huo unaoathiri sehemu za macho unasambaa kwa kasi na hofu ya ugonjwa huo kuingia humo nchini ni dhahiri, huku wakazi hasa wa kaunti za pwani na miji mikuu wakitakiwa kuwa waangalifu. Beldeen Waliaula na mengi zaidi. Ni kutahadharishe mtazamaji, picha hizi huenda baadhi yao ni za kuogofya.
Mapema wiki jana, Wizara ya Afya nchini Tanzania ilitoa ilani ya kusambaa kwa ugonjwa wa macho mekundu, yani red eye kwa lugha ya kisayansi conjunctivitis, ambayo wakazi wengi kutoka mjini Dar es Salaam walikuwa wameambukizwa nayo. Mkurugenzi wa huduma za matibabu nchini humo alitoa tahadhari baada ya jiji la Dar es Salaam kurekodi zaidi ya visa 800 vya ugonjwa huo. Lakini sasa kuna hofu ya ugonjwa huo kusambaa humu nchini. Ugonjwa huo dalili zake ni kama macho kuwasha na kuuma, kutoa machozi kwa wingi na uchovu mwilini.
Itchiness in the eyes, and there's tearing, excessive tearing of the eyes, and there is pain. Some patients complain of pain, and it differs from one person to the other in terms of their tolerance and the extremity of the pain intensity. Then beyond that, we have, because it is a viral disease, it may be accompanied by the sniffles or a running nose, a headache, blurred vision occasionally, then the swelling of some lymph nodes, which might be uncomfortable, especially ones around the ear, and the feeling of fatigue or just generally being feeling of being unwell. Or
Aidha, ugonjwa huo unaambukizana kwa haraka kutoka kwa mtu mmoja hadi mwingine. Kwa hivyo mtu lazima achukue tahadhari ya kudumisha usafi, kuosha mikono mara kwa mara na kupunguza ukaribu na yule aliyeambukizwa.
Is tearing. You, of course, you might be occasioned by a bit of blurry vision, but unless it becomes complicated, it usually does not change the visual acuity or how you see or observe things.
Ugonjwa huu ni wa msimu tu na baada ya wiki 2 au 3 huwa umekwisha toweka. Ila dalili zake zikizidi au maumivu yakizidi, mgonjwa anashauriwa kumtembelea daktari. Ila wataalamu wanaonya matumizi ya dawa za antibiotics haitakiwi, kwani unasambazwa na virusi wala si bakteria.
So essentially, as we said, it is a transient disease, especially if it's viral, like the one that we are seeing in Tanzania. It's a transient disease that does not essentially require specific treatment. However, because of the irritation, the use of artificial eye drops, artificial tears can be helpful. And then if you feel like it is a bit too much for you, one would be encouraged to go see an ophthalmologist, and they can probably prescribe some antiseptic eye drops.